Yo, inakuwaje? Naitwa Mr. Fessy kutoka JM Media. E bwana, leo niko na kijana mdogo mdogo hapa kabisa, vijana ambao wanajitafuta, wanapambania ndoto zao. Huyu ni mwanamuziki, utaenda kumjua amekuandalia nini, ametuletea nini hapa JM tuweze kukisikiliza kiende dunia nzima. Kaa na sisi usiondoke hapo na utajua mengi zaidi. Yo, inakuwaje mzee?
Bwana fresh.
Kama kaa shwari?
Kama ka Shwari mzee.
Unajisikiaje kuwepo JM Media?
Nafurahi, najisikia vizuri kuwepo JM Media.
Okay.
Yeah.
Umepiga pafu hapo kwanza?
Nimepiga pafu.
Piga tena la pili. Upate nguvu, si unajua. Hapo vipi?
Hapa fresh.
Hii ndo JM Media bana, unafanya kitu ambacho huku una enjoy.
Yeah.
Bana, mimi nataka tuongee leo na Watanzania na dunia nzima pia ikujue, lakini wewe unaitwa nani, lakini pia unafanya nini?
Naitwa DCLAZ, ni msanii wa kizazi kipya.
Okay.
Yeah.
Unafanya aina gani ya muziki?
Nafanya zuku, afrobeat, mapiano pia.
Okay. Ulianzaanzaje game mzee wangu?
Game nilianza nikiwa shule.
Okay, shule shule hiyo.
Kishule. Yeah, nilikuwa napiga piga vigoma hivi, kwa hiyo nikawa kadri ninavyozidi kupiga napata idea nikisikiza mziki. Kwa hiyo kuna vitu vikawa vinakuja kichwani.
Okay.
Naandika na nini na nini, kwa hiyo nikajikuta niko hivyo. Kwa hiyo watu wakajua nina kipaji na pia mpaka sasa nikaja kugundua kwamba mimi nina kipaji cha music.
Okay. Okay, ni vigoma vipi hivyo ambavyo ulikuwa umevipiga piga wewe? Ni vile vya Uswahilini kabisa vile?
Ni ngoma ngoma tu za asili.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na inspiration yako kwenye mziki ilikuwa ni nini hasa ukaamua sasa mimi naingia direct kwenye mziki?
Ingia kwenye mziki baada ya kujua kwamba mziki kwa sasa hivi ni biashara.
Okay.
Na mimi na kipaji nikaona sio mbaya. Ni niwe rasmi katika huu mziki.
Okay.
Uweze kuniletea kipato.
Okay.
Yeah.
Kipindi unafanya mziki ukiwa, umesema umeanza ukiwa shuleni.
Ndio.
Ni msanii gani ambaye ulikuwa unamsikiliza kipindi hicho?
Yaani kiukweli ni Aslay.
Aslay. Okay.
Yeah.
Kwa yule ndo alikushawishi wewe kusema sasa naanza game.
Alinishawishi sana, Nikimwangalia namwangalia hivi yani da kadogodogo hivi naona hata Kana force inawezekana.
Kana force. Okay, na kwenye game yako mpaka sasa hivi una muda gani kwenye game yako?
Muda wangu, yani muda kwenye game naweza nikasema ni muda mrefu, lakini unajua muda ambao nilikuwa niko serious kabisa na muziki nimeanza 2019 rasmi.
19.
Ndo hasa za muziki sasa. Nasema hapo sasa mimi napambana.
Okay.
Lakini kwa before ilikuwa ni kipaji tu, naimba, najifurahisha na nini, kutokea hivi event ya sio nini na nini, yani hivyo nilikuwa najifurahisha furahisha, lakini sasa nilipoona muziki ni biashara nikaamua kusimama kabisa serious, kujifurahisha.
Ukaacha kujifurahisha.
Nikaona ngoja nitulie sasa 2019 hii uwe mwaka wangu sasa, nikaanzia pale.
Okay. Na ni kama miaka 6 hivi, tukipiga kwa chap chap kama miaka 6 hivi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo tumeziachia YouTube?
Ngoma ambazo nimeachia YouTube ni tatu.
Ni tatu.
Yeah, tatu tu katika hii miaka 6.
Okay. Tatu tu.
Tatu tu.
Ndani ya miaka yote hiyo.
Ndani ya miaka yote.
Ulikuwa unafanyaje sasa ndani ya miaka yote hiyo? Au unafanya muziki afu bado unaenda kufanya mishe zingine?
Unajua tulijaribu kufanya nyimbo. Tulipambana kutengeneza nyimbo nyingi, lakini sasa kwa underground kuachia audio tupu inaweza kaenda sawa, lakini kwa sasa hivi imekuwa mfumo tofauti.
Okay.
Mtu anataka chupa akuone, kuone kuchelewa, kuachia nyimbo nyingi sana.
Okay. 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 Wewe umesema mpaka sasa hivi chupa kuhusu mavideo. Kwa hiyo zile nyimbo zote tatu zina video, si ndio?
Zote zina video. Yeah.
Miaka 6, nyimbo tatu na video.
Yeah.
Zile video umejigharamikia mwenyewe au na management ndugu yetu?
Naweza nikasema video ya kwanza nimegharamikia mwenyewe, lakini pia director alinisaidia.
Director.
Baada ya kusikia ile kazi akaniambia bwana kazi fresh.
Akaielewa. Okay.
Lakini pia nilipofanya kazi walikuwa na vifaa vyao.
Okay.
Wakasema ngoma fresh kama vipi? Tutakudhamini, chukua vifaa mkashuti. Kwa hiyo nilitumia gharama sio nyingi sana kiasi.
Okay. Okay.
Yeah, mavazi na director, mambo ya editing.
Na hizi ngoma zingine pia?
Hizi ngoma zingine baada ya kufanya ile, yani hii ndio ilifanya watu iwavute zaidi katika kusupport.
Okay.
Walivyoona hii mbona kitu kizuri, afu watu walikipokea.
Okay.
Wakaona ngoja tumsaidie huyu.
Kwa hiyo sasa hivi una watu wa support tu, bado haujapata management, eh?
Management sina, ila na watu wa support.
Okay.
Yeah.
Ni jambo zuri kupata watu ambao wanasupport kazi yako. Na nataka nijue changamoto kwenye mziki huwa ni nini hasa mpaka watu wanakuta wanachelewa sana kutoboa. Changamoto huwa ni nini?
Changamoto nyingi sana unakutana nazo, kwa sababu mziki wako usiimbe tu, yani kwamba maeneo ulipo watu wakakufahamu, natakiwa wakutambue sehemu nyingi sana au sehemu kubwa. Hata kama ni Tanzania kwanza hapa ndani watambue muziki unafikaje. Kwa hiyo kuna misingi, kuna njia zake natakiwa tuzipite, tupambanie, lakini bado hatujazifikia, hatujakutana na wale watu.
Ndio. Sasa tunafanya fanyaje tuzifikie hizo njia za kuweza kutoka, mzee wangu?
Ndio kama hivyo tuna force, tulitoka huko tukaja Yeye Media.
Okay.
Ni moja kuforce.
Yeah, kabisa.
Sio swala dogo kufika hapa.
Yeah, kabisa.
Ni kitu ambacho najivunia sana, naamini na yanipa matumaini katika safari yangu. Kwa hiyo wengi tunafeli hapo kwamba yani connection pia. Kwa sababu unaweza kusema kipato pia na connection, lakini unaweza kuwa na kipato pia connection kama una bado inakuwa ni changamoto vile vile, kwa sababu unawafikiaje wale watu? Unakuwa nao vipi karibu? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Okay.
Kwa hizo ni changamoto pia, na wasanii upcoming tutengeneze nyimbo nzuri pia. Zinaweza kutusaidia pia hata wawekezaji tukapata, maana kilio chetu kikubwa management. Kila msanii ukimuulizia mimi management sina, management sina, lakini pia kujitahidi kukaza kutengeneza kazi nzuri ili uwe mwekezaji pia aone hapa nawekeza hela itapatikana.
Hivi ile management msanii anatakiwa afanye nini hasa ili aje kupata management au awe na vigezo gani ili apate management?
Vigezo kwamba ni awe mwanamuziki ambaye anajitambua, anajitambua na pia ajue nini anafanya, atengeneze kazi nzuri, discipline pia, kwa sababu management kama discipline itakuwa ni zero, ni ngumu sana.
Okay. Okay. Wewe una discipline?
Nayo.
Unayo?
Yeah.
Mbona hauna management?
Hiyo natoa kwamba hiyo naelezea, yani naelezea kwamba Zinazotakiwa.
Kwenye zile protocol zinazotakiwa kuwepo. Okay.
Hata kama bado hujafikia, lakini hata unapofikia zingatia hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunapambania ili tufike huko. Tupo kwenye mapambano tufike kwenye hizo management.
Okay.
Lakini ukishaingia kwenye management lazima hivyo vitu vizingatie.
Okay.
Fanya kazi yako mzuri, andika vizuri, nidhamu na vitu vingine utaelekezwa. Kwa hiyo utaenda nao sawa watu.
Okay.
Utaweza kufika safari yako. Sidhani kwenye muziki tu, hata pia tunaona kwenye mipira nini. Tunajifunza vitu, tunatakiwa tujifunze vitu vingi.
Okay. Okay, muziki wako unauona wapi mpaka sasa hivi kuanzia 19 ambapo umesema umeanza rasmi mpaka sasa hivi, yani unauona wapi muziki wako au matarajio yako katika muziki ni nini?
Muziki wangu nauona mbali mpaka nilipofika JM Media.
Okay.
Nilipo sasa naona kabisa kidogo sana.
Pamebaki sehemu ndogo sana.
Sehemu ndogo sana nafika, kwa sababu naamini hivyo.
Okay. Okay. Na umetuletea nini sasa JM Media hapa ambacho unataka dunia isikie, dunia ijue kwamba ni bana kuna vitu vyake amevileta?
Yeah, JM Media kwa leo nimewaletea hii kazi yangu inaitwa Asali ambayo nimeachia hapo kwenye digital platform. Yeah.
Asali ipi hiyo uliyoiongelea wewe humo ndani?
Asali ni asali, nimezungumzia mapenzi na maana mapenzi ni mtu ambaye nilikuwa napendana naye na ana ladha, ni mzuri yani. Yani amenifurahisha, nimempenda, yani kama vile ala zake kama asali.
Ah, okay. Yupo mpaka sasa hivi?
Hatuliachana.
Ha, sasa kwa nini unaachana na Asali afu mpaka umeingia studio kwa ajili yake, umemtengenezea nyimbo afu mnakuja mnachana vipi tena?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nathamini sana kazi yangu, nakuwaga busy sana kazi yangu. Kwa hiyo muda wote nataka simu moja nimepokea.
Okay. Yeye ndo anataka hivyo sasa.
Yeye anataka hivyo.
Okay.
Lakini tulikoelekea nilikuwa niko busy sana, nilikuwa naachia hiyo Asali. Kwa hiyo nikawa niko busy sana, busy sana. Kwa hiyo akahisi kama nimedharau na aliongea mengi kwamba anahisi kama nimejipata, hali ya kuwa bado najitafuta. Kwa hiyo niko na hapa itaniumiza kichwa.
Okay.
Niko na hii ngoja niache.
Sio kweli.
Swala nikilifuatilia kwa sasa hivi litaniumiza kichwa. Ngoja niliache. Kwa hiyo alikuwa anajibu, anatoa message nyingi sijibu. Akani block.
Okay. Kwa hapo Nani aliyemwacha mwenzie hapo?
Sikujali.
Wewe ndo uliachwa au yeye ndo Amekuacha wewe.
Yaani hapo tuseme yeye ndo ameniacha kwa sababu Aliamua kuniacha kwa sababu Ameniacha kwa sababu Anaona sipo, yani siendi sawa na yeye.
Asali huyo amekuacha. Okay.
Yeah, niko busy na nini. Kwa hiyo nilikuwa na push ngoma zangu. Kwa hiyo nikamwambia na mimi hii ni kazi yangu. Kwa hiyo nikipata muda nakucheki. Kwa hiyo anytime anapiga hivi message sijibu kwa wakati, akahisi unalinga umejipata na nini, kaona basi sio kesi, akaniblock. Siku nimepata muda namcheki, naona ameniblock, nikamuuliza kwa nini umeniblock?
Ulimcheki kupitia wapi sasa? Kwa sababu Au WhatsApp?
Nilimcheki WhatsApp. Yeah.
WhatsApp alikuacha kule.
Aliniacha.
Ile view status. Noma sana.
Noma.
Kwa hiyo uliachana
Nilimcheki alinijibu majibu yake. Ah, wewe unachofanya unaona nini na nini, akaona basi sawa, nikaona mimi kuumizwa kichwa sipendi.
Kwa hiyo mliachana kisa ya wewe kuwa busy na kazi yako.
Kuwa busy, Alihisi mimi nadharau sana.
Hakuweza kuvumilia.
Hakuweza kuvumilia, alihisi mimi namdharau. Alihisi labda na mambo mengine wakati mimi sina ya mambo, kwa sababu mimi nafikiria sana muziki.
Okay. Vipi sasa hivi tuko na mwingine au ndo basi tena tutaki mapenzi?
Ah, nikaa muda sana. Nikaa muda sana kwa sababu naona system zinakuwa zile zile. Kwa hiyo nikaa muda kidogo nikawa na force muziki wangu. Ila akapatikana.
Ah, jipya likapatikana.
Yani walikuwepo, lakini nilitaka nimpate yani Walikuwepo.
Walikuwepo? Walikuwepo hata kipindi yule yupo.
Ah, no, namaanisha kwamba kuna watu hapa kati walikuwa ni wapo ambao kabisa wanaona kabisa yani wana uhitaji. Lakini sikuwa na haraka, sikuwa na papara.
Kwa hiyo ulivyotoka kule ukajichagulia tu pale sasa.
Sikuwa na papara tena hii list iliyokuwepo nikaacha. So, nikaona mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nikaona ngoja nimpate mtu ambaye yuko sahihi. Ambaye ana future, anaelewa nini nafanya, kwamba akubaliane kile kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu.
Kwa sababu una uhakika yule ni sahihi sasa hivi, si ndio?
Yuko sahihi kwa sababu
Yeye amekutana na hii changamoto ya kuachia nyimbo kuwa busy. Vipi akikutana nayo? Naye anasepa au?
Ah, bado hajakutana nao. Ila uji wangu mpaka hapa anajua na pia amesupport.
Ah, okay.
Kwa kiasi kikubwa.
Mfano naye ikaingia kwenye ile ukaachia kazi tena ukaanza kusupport naye akasepa.
Au sasa mimi naye ndo tuone sasa.
Itakuwaje?
Kipimo ndio ipo kwenye kazi.
Utaacha kuwa na mahusiano au ndo utatafuta tena mwingine?
Ah, kwa kauli yake anaambia hatuwezi kuachana hata kama nitaachia kazi kwa sababu nilitoa vigezo. Sitaki kama ilivyo kwa nyuma kwamba bwana ilikuwa hivi hivi. Kwa hiyo alielewa na aliniambia mimi yaani aliniambia kwamba nimwamini. Ndio maana hata nimekuja leo huku pia naye kanisupport. Nashukuru.
Huwa napiga story nyingi sana na wasanii wengi ambao wanafanya muziki na huwa wanasema kitu ambacho kinawarudisha nyuma sana katika muziki ni mahusiano bwana. Yaani anakwambia bana, mahusiano yanarudisha nyuma kinoma ule muziki wa ambao tunaufanya. Hivi kuna ukweli ndani yake?
Ya, ni ukweli. Kwa sababu ukiendekeza mahusiano sana, hakuna mahusiano ambayo yanadumu tu siku zote. Lazima atakuwa na changamoto. Changamoto, mikwaruzo ile, yani utapotokea ugomvi baina yake na baina ya wewe na yeye. Lazima mawazo yatakuja mengi sana. Uwezo wa kufikiria, yani utakuwa na yani utakuwa unaumia sana. Kwa hiyo ukiumia inapelekea kwamba usiweze kufikiria tena mziki wako. Unaanza kulialia tu, kuna mahusiano, unawaza muda wote, yani unabembeleza, yani uwazi tena mziki. Kwa hiyo inakutengenezea katika mziki wako kuto perform vizuri. Hata uandishi pia mawazo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ndio maana hata mimi kwenye hiyo issue ya mahusiano katika mia, yani asilimia, yani kuna yani hapa kuna 30 tu, 70 zipo kwenye mziki.
Akisikia hivyo vipi itakuwaje? Akisikia umempa 30 utajisikiaje?
Ah, nimempa 30 kwa sababu
Akisikia kule interview inaenda hiyo. Akisikia umempa 30.
Nimempa 30 kwa sababu si mwanzo. Kadri siku zinavyozidi kwenda. Yani uvumilivu kama atakuwa nao basi taongeza asilimia. Nimweka kwanza hizi ndogo.
Ah, okay, unampima.
Ila nampima. Kadi nikiona kama tunaenda sawa anaelewa, basi nitaongeza moja. Tutaenda, inawezekana tukawa 50-50.
Okay, jambo zuri.
Yeah.
Kuna issue ambayo ili trend sana mtandaoni ni kuhusiana na wasanii na wasanii wakubwa ni kati ya Baddest pamoja na Rayvanny akiwemo Zombie S2Kizzy kama producer. Bana, tuliona nyimbo yao mpya ya Sesema, nadhani umeisikia. Ile bana beat ilikuwa imefanyika kwa Baddest.
Ndio.
Umeona, lakini ikaja kupigwa na nani? Rayvanny akamshirikisha nani? Konde. Mara ya kwanza alikuwa ni Vanny na Baddest.
Baddest.
Umeona? Hivi kwa producer hii ni sahihi kufanya hivyo kama producer?
Ni sahihi, naweza sio sahihi na naweza kusema ni sahihi, ila nilicho Sikiliza interview yake Zombie alichokiongea, mimi naona kiko sahihi kwamba alitoa ile kazi,
Ndio.
alimpa nani? Alimpa nani?
Baddest.
Baddest. Lakini naona Baddest kama alikuwa yuko busy busy, yani kwamba kama alikuwa yuko busy sana. Kwa hiyo kufanya kwa wakati. Kwa hiyo alivyompa Konde, inaonekana yani Konde alifanya kwa wakati.
Ikawa chap.
Ikawa chap. Kwa hiyo kona basi tufanye hii. Ina maana kama Baddest alikanaa sana ile project. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kwa Zombie.
Ah, okay.
Yeah.
Ni hamna shida. Kwa hiyo ni sawa tu mimi kama producer nikikupa beat wewe umeshaifanya umemaliza, nikakutana na msanii mwingine anapita miondoko fulani hivi nikampa ile ile beat, ni sawa?
Hakuna shida. Ni sawa, yuko sahihi. Ni sawa.
Ah, okay. Kwa hiyo hamna noma kabisa.
Hakuna shida. Hakuna noma.
Okay, sio mbaya. Nataka tuongee na watu ambao wanatufuatilia especially vijana ambao wanafanya mziki ya, ambao wanajitafuta pia. Hebu ongea nao uambie bana yani wanatakiwa kufanya nini ili nao wafikie ndoto zao ambazo wameplani kupitia mziki.
Kikubwa ni wapambane. Uvumilivu pia unahitajika kwa sababu mziki una changamoto nyingi. Kuna watu wanakatisha tamaa, tushakutana nazo hizo. Wewe hujui nini, yani vitu vingi. Kwa hiyo wasisikize maneno ya mtaani. Kama unaamini una kipaji na kitu ambacho unakifanya unahisi kwamba kitakufikisha sehemu, basi kipambanie. Usikate tamaa. Tengeneza kazi nzuri. Nidhamu pia inahusika sana katika jambo lolote, sio mziki tu. Kwa hiyo ukizingatia hivyo na mapambano, basi mimi naamini yani vijana wanaweza kafika.
Okay.
Yeah. Ngoma ya Asali inapatikana digital platform zote mjini, YouTube inapatikana, Audiomack, Boomplay, kote inapatikana.
Okay. Mitandao ya kijamii wanakupataje?
Mitandao ya kijamii Instagram it is DCLAZ.
Okay. Kote.
Kote.
Wanakupata.
TikTok DCLAZ, yeah.
Okay.
Napenda kuwashukuru wale wote ambao wananisupport. Ikiwemo Mheshimiwa Mawala, Malikacha.
Mheshimiwa kabisa huyo.
Huyu ni Mheshimiwa Mawala.
Sapotiwa na mheshimiwa.
Anasupport sana.
Bado underground. Noma sana.
Yeah, Mheshimiwa Mawala.
Okay.
Bila kumsahau Made Matrix.
Okay.
Pia ana mchango mkubwa sana kwangu. Likacha, Shabali na Ahmadi.
Okay. Okay.
Kwa wote wana mchango mkubwa sana kwa upande wangu.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wazidi kunisupport ili niweze kufika mbali.
Shukran sana kwa ujio wako. Sisi hatuna la ziada bana, tumeshukuru. Karibu sana, lakini pia ukitoa magoma mengine usiache kuyaleta hapa tuweze kuyatambulisha, dunia ijue kwamba bana D bana akafanya yake. Una ndugu na D-Voice?
Hapana.
Tuachane nayo bwana, cheers. Tumalize, au sio bwana?
Poa.
Bwana, shukran sana. Karibu tena.
Asante.
Chill out.